Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini panya wana mikia mirefu? Najua hujawahi kuwaza, japo mkia wa panya ni sehemu inayotumiwa sana na binadamu kuwabeba panya wanaponaswa kwenye mitego, kufa kwa sumu au kwa kipigo. Lakini leo ni haki yako kujua kuwa mkia wa panya una kazi nyingi sana na za muhimu kuliko unavyodhani. Baada ya kufanyika kwa utafiti wa miili ya panya, wataalamu waligundua kuwa mkia wa panya unamsaidia kiumbe huyu kubalance joto la mwili, na hii ni kwa sababu panya hatokwi na jasho. Mkia wake huweza kufungua mishipa ya damu na kufanya damu izunguke katika maeneo yenye joto. Lakini pia hata kukiwa na baridi kali, mkia wa panya huhusika sana katika kuruhusu mishipa ya damu kufunguka na kuruhusu damu yenye joto kufika maeneo yenye baridi katika mwili. Watu wengi hushangaa sana uwezo wa panya wa kutembea katika nyaya au kamba nyembamba bila ya kuanguka. Wengine hudhani ni uwezo wa miguu yake. Kuna ukweli kwa sehemu, lakini shughuli nzima hufanikishwa na mkia wake ambao humpa panya balance ya kutembea vizuri. Ndiyo maana hata watu wanaofanya michezo ya kutembea juu ya kamba au waya mara nyingi huwa na fimbo ndefu inayowapa balance. Hivyo kwa upande wa panya, yeye hutumia mkia. Kama hiyo haitoshi, mkia wa panya humsaidia sana kuokoa maisha yake, kwani kiumbe huyu hutumia mkia kuwazuga viumbe wakali kama vile nyoka na wengine wengi. Panya anajua kuwa mkia wake hata ukikatika hauna madhara makubwa kwenye afya yake, hivyo anapohisi kuna hatari huchezesha mkia na kumfanya adui kuhisi kuna kitu kimetembea upande mwingine tofauti na upande ambao mwili wa panya uko. Hivyo hata kama adui atakamata mkia wa panya, bado panya anakuwa na asilimia kubwa sana za kutoroka. Mtazamaji wangu, huu ni utangulizi tu, nimekuandalia mambo mengi kuhusu kiumbe huyu. Hivyo kwa sasa wacha nijitambulishe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Majumbani tunawachukia sana panya, lakini katika ulimwengu wa tafiti za kisayansi, viumbe hawa wamekuwa muhimu sana, kwani wanasaidia kufanyika kwa majaribio ya dawa na kemikali mbalimbali ambazo baadhi hutumika katika masuala ya afya ya binadamu, lakini pia wamekuwa wakitumika katika tafiti za masuala ya kisaikolojia, na panya hawa wanaitwa panya wa maabara, yaani laboratory rats. Okay, wacha tuangalie mambo mengine kuhusu panya. Namba 1, tabia. Mara nyingi panya hutumia muda wa mchana kulala na kujificha katika mashimo yao au sehemu za siri katika nyumba, kwani wakati huo wanafahamu ni hatari kwa usalama wao. Hivyo hungoja mpaka pale giza litakapoingia ndipo hutoka na kwenda kujitafutia chakula chao. Inadaiwa kuwa wakati wa usiku panya hawaoni vizuri, ila kwa kuwa wana uwezo mkubwa sana wa kunusa na kusoma mazingira, hutumia uwezo huo kutembea na kujitafutia chakula. Pia kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika kuhusu wanyama hawa, zinadai kuwa panya wana meno ya mbele yenye nguvu sana ambayo huendelea kukua kila siku katika maisha yao yote. Ili meno hayo yasiwe marefu sana, inawabidi mara kwa mara watafune vitu mbalimbali ambavyo ni vigumu kama vile mbao, plastiki, nyaya za umeme pamoja na vitu vya aina hiyo, na hufanya hivyo ili kuyapunguza meno yao, jambo ambalo husababisha uharibifu katika makazi ya binadamu. Pia inaelezwa kuwa panya ni wanyama wa kijamii na mara nyingi huishi katika vikundi vinavyoitwa makoloni na huwasiliana kupitia sauti za masafa ya juu pamoja na lugha ya mwili, yaani body language. Namba 2, uwezo wa kusikia. Viumbe hawa wana uwezo mkubwa sana wa kusikia, tofauti na uwezo wa binadamu. Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika, inadaiwa kuwa panya wana uwezo wa kusikia masafa mapana zaidi ya kilohertz 1 mpaka 70, huku binadamu akiwa na uwezo wa kusikia masafa ya hertz 20 mpaka kilohertz 20. Kwa ujumla, mamalia wakubwa husikia katika masafa ya chini kuliko mamalia wadogo ambao wao husikia katika masafa ya juu zaidi. Ili kuwasiliana wao kwa wao, panya husikia na kutoa sauti za juu inayoitwa ultrasonic, sauti ambayo haiwezi kusikika katika masikio ya binadamu. Pia tafiti zinaeleza kuwa panya hutegemea uwezo wao wa kusikia na kunusa ili kuwasaidia kutembea kwenye giza na kujua mahali ambapo kuna chakula. Namba 3 ni waogeleaji wazuri. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, imekuja kugundulika kuwa panya wana uwezo mkubwa sana wa kuogelea kwenye maji, ingawa sio njia wanayopenda kuitumia kusafiria. Pia inaelezwa kuwa Panya wana uwezo wa kuogelea hadi kwa siku 3, na endapo akizama kabisa anaweza kushikilia pumzi kwa zaidi ya dakika 3, tofauti na binadamu ambao kikawaida huweza kujizuia kupumua kwa dakika 2. Namba 4. Huzaa haraka. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, zinaeleza kwamba panya huzaliana sana na ana uwezo wa kuzaa vitoto vingi kwa wakati mmoja, na endapo akiwa katika maeneo ambayo kuna chakula kingi, basi panya wanaweza kuzaliana kwa mwaka mzima, na inakadiriwa kuwa panya wana uwezo wa kuzaa kuanzia vitoto vitatu na kuendelea. Pia wana uwezo wa kuzaa mpaka watoto 100 katika kipindi chote cha maisha. Inaelezwa kuwa panya ni moja kati ya wanyama wanaokua haraka sana, lakini pia ni moja ya viumbe wenye maisha mafupi sana, kwani inadaiwa kuwa anaweza kuishi mpaka miaka 2 tu. Namba 5. Akili. Panya ni moja ya viumbe wenye akili sana na ambao wana uwezo wa kutatua changamoto na kufanya maamuzi kwa haraka pindi wanapokuwa hatarini. Kwa wale ambao nyumba zao zina panya, nadhani wanaelewa kuwa panya ni moja kati ya viumbe ambao si rahisi kuwakamata. Lakini pia jambo lingine linalothibitisha kuwa panya wana akili ni ile tabia yao ya kula kiini cha katikati cha punje ya muhindi ambayo ina virutubisho zaidi katika mwili. Katika maeneo mengine duniani, panya wamekuwa wakihusishwa na imani mbalimbali kama vile ishara ya ustadi, akili na werevu. Huko nchini China, panya wanaaminika kuwa ni werevu na wenye ustadi mkubwa sana, na ni kiumbe wa kwanza katika viumbe 12 walio katika alama za nyota za Kichina. Pia katika hadithi za Amerika, panya anachukuliwa kama kiongozi wa kiroho ambao hutoa mwongozo wa hekima kwa wale wanaohitaji. Na katika hadithi za huko Ulaya, panya wanatajwa kuwa viumbe werevu na wenye akili nyingi sana. Isipokuwa hivi sasa neno panya kwa Kiingereza, yani rat, limekuwa likitumiwa kumwelezea mtu anayeshirikiana na vyombo vya dola ili kuwachoma wengine. Katika maeneo mengine ulimwenguni, panya anatumika kama kitoweo kizuri sana, ikiwemo maeneo mbalimbali ya Afrika kama vile nchini Tanzania. Kuna baadhi ya maeneo wanakula panya wanaoishi porini, na katika jamii nyingine barani Afrika wanakula mpaka panya wanaopatikana ndani ya nyumba. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.